Online TV.
Kwa moyo wangu wote, kwa unyenyekevu mkubwa nashukuru sana. Maana mngeweza kusema lakini sikutegemea kwamba mtahudhuria hivyo ambavyo mmehudhuria. Nawashukuru sana. Mheshimiwa, anapo kuna wakwe zangu, huyu shemeji yangu, yule mkwe wangu. Unajua mimi mke wangu ni mwenyeji wa Kisteno. Kwa hiyo kwa Mzee Ngasala. Sasa Mzee Kafuta yule na mkwe wangu walikuwa marafiki, na huyu bwana ni family friend sana. Ameshiriki shughuli nyingi za familia pale kwa Mzee Ngasala. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa kufika. Mimi lengo langu ni kusema asante. Mmetulinda, mmehakikisha eneo letu la kata liko salama kwa miaka yote mitano, sio kazi ndogo. Nimevutiwa sana mimi na uongozi wenu sana. Mimi hapa Kibangu si eneo hili sio mwenyeji sana, lakini angalau nimekaa na miaka sio chini ya 30 hapa. Kwa hiyo mji huu na ufahamu kwa kiasi fulani. Miaka 30 sio haba. Tangu 91 tuko hapa. Kwa hiyo mimi binafsi siwezi kuwasemea wengine wananchi wenzangu, nilikuwa navutiwa sana na aina ya uongozi wenu. Nyinyi wote kuanzia kata ya Mwongozo, kata ya Mzipale, sana tu tumejiona tuko katika mikono salama. Kwa hiyo lengo lilikuwa ni hilo tu, kwamba ni kuwashukuru. Kama kuna mahali tulitofautiana tukakosana, basi tusameheane. Lakini mimi kwa moyo mmoja kabisa hamjawahi kunikosea. Labda mimi, lakini mimi sina, hamjawahi kunikosea. Kwa hiyo na kama tuliwatukosea, basi nanyi ni binadamu, mlikuwa na nia njema kwenye kutimiza majukumu yenu kama viongozi wetu. Langu ni hilo tu. Asante kutulinda, asante kwa barabara, asante kwa afya, asante kwa elimu, maana mmekuwa mkisimamia mambo ya shule mara moja au mara mbili. Hata mheshimiwa hapo unajengea ofisi ya pale, sio itaishaje masana unaondoka, sio itakuwaje? Kwa hiyo mimi langu ni hilo tu, ni kuwashukuru, kuwatakia kila la heri. Huu ni uongozi wa kata eh? Lakini viongozi wote wa serikali mtaa tuko hapo wote. Basi, yaani mimi nawatakia kila la heri kabisa kabisa huko mwendao. Wakati nasikia mnamaliza muda wenu, nilikuwa nasikitika sana kwamba do, hivi kweli Mungu atajalia kwa na viongozi wengine kama hawa? Kama hawa. Sasa mimi sio mwanasiasa na sipo hapa kufanya siasa, niko hapa kuwakilisha ujirani mwema kati ya huduma ya kanisa pamoja na viongozi wetu. Itoshe kusema Mwenyezi Mungu awabariki sana huko mwendako, kila la heri. Kwa kweli hata kama mtakuwa mmestaafu, mmeacha kile cheo, lakini bado wajibu wenu uko pale pale. Naamini uongozi ujao kama utakuja unahitaji ushauri wenu, uzoefu wenu na kadhalika. Sasa mimi naogopa kusema ningeomba mrudi tena, ndio maana kama nimeanza mambo mengine. Namwachia Mungu na wapiga kula kuanzia kula za maoni za Chama cha Mapinduzi. Na waachia wao wataamua pamoja na Mungu. Asante, hawa ni wachungaji wenzangu. Asante baba wachungaji, Mungu awabariki sana. Basi watu wa Mungu, Mungu awabariki. Asante sana. Haya bwana. Unajua uongozi ni jambo kubwa. Na uongozi unaanzia hapo chini kwanza, kama hivi mtaa, kata, baadaye tarafa, wilaya, endelea. Lakini huu ndio msingi. Msingi wa uongozi huko chini. Hawa ndio watu wa kwanza tunawakimbilia tukipata shida za kiusalama, amani itakuvurugika, hawa ndio wa kwanza kutuweka pamoja. Wanatusemea kwa mkuu wa wilaya, wanatusemea kwa mbunge na kadhalika na kadhalika. Alafu unaona kwa sehemu kubwa hao waheshimiwa wanajitolea, hawalipi. Kwa hiyo tukaona sisi kwamba angalau kwa uchache tuandalie kidogo sherehe kidogo, Kwa kusema tuwaage angalau wajitiwe moyo kwamba tunathamini mchango wao. Kwa hiyo ni hilo tu, na pia kuhimiza tunaenda kwenye uchaguzi kesho kutwa serikali za mtaa, basi tungeomba uchaguzi wa amani, uchaguzi wa tulivu, watu wakauze sera sio matusi. Uchaguzi usitufarakanishe. Uchaguzi ukisha kupita 2020 tubaki kwa nchi 20 ngapi? 24. Huwa mtaa ukisha kupita tubaki kwa nchi moja yenye upendo, yenye mshikamano. Kwa hata hawa pengine na wenzao na wasa hivyo kwamba twende tukauze sera sio matusi. Hotuba zetu zote za kampeni zichochee umoja zaidi, mshikamano zaidi. Kanuni na sheria za uchaguzi ziheshimiwe kwa kila chama, kwa kila mgombea. Mimi sio mwanasiasa na sitakuja kuwa mwanasiasa milele, kwa sababu wao wakanikoti wewe mzee upako pengine, mimi sio mwanasiasa na sitakuja kuwa mwanasiasa. Nazungumza tu kama mwananchi wa kawaida, angalau mwenye uzoefu kiasi fulani, si sana kuhusu kaka nchi ketu. Kwa hiyo ndio kicho nisukuma sana hicho cha kushiriki na waheshimiwa leo.
Sawa. Kwa tathmini yako sasa kidogo tu uongozi wao.
Utaambia watu uchaguzi wa uhuru na amani na utulivu, uchochee umoja wa nchi, watu wakauze sera sio matusi. Hata baada ya uchaguzi tubaki kuwa nchi moja, mtaa moja, tarafa moja, wilaya mpaka taifa moja. Hayo ndio maneno ya nani? Ya mzee wa upako. Maana mwisho yote sisi ni Watanzania na bado tunahitaji imani na amani, tunahitaji utulivu wa nchi.
Umejiandikisha lakini kwenye daftari la kupiga kura.
Bahati mbaya sijajiandikisha. Bahati mbaya sijajiandikisha. Kwa hiyo lakini wataniwakilisha wengine. Sijajiandikisha, sijui kwa nini. Sasa nimepitiwa tu.
Okay, tukimaliza swali la mwisho, mbali na hii kesi.
Kwa viongozi wetu.
Hawa sasa ambao wanamaliza leo hii jioni.
Ndio hawa watu ni watu yani ngoma mimi ndo mpiga kura mwenyewe ningesema arudi tena. Yaani watu waungwana, wasikivu, majasiri, wana busara, watulivu. Haya matendo yao tu mazuri, sababu wenyewe hawana budget kwamba wangejenga barabara, hawana budget. Lakini wamesimamia maendeleo angalau nao barabara za magreda zile. Yaani watu yani ni watu ambao wana nidhamu ya hali ya juu ya viongozi. Hiyo ndio ndawakumbuka. Na ndio mitaa hapa hii kata yetu iko ni tulivu sana. Haina matukio, hautasikia vibaka vibaka au jambazi jambazi. Imetulia sana. Lakini sababu ni hawa ambao wanaondoka sasa madarakani na ujumbe wao wale. Kwa hiyo mimi nasema bila unafiki, bila hila, hawa jamaa wamefanya kazi kubwa. Si ndio bwana?
Piga mwingi. Wameupiga mwingi.
Wamepiga mwingi. Yaani hawa ndio wanamhakikisha vizuri Samia hao. Hii ndio hawa ndio wachapakazi hao wa Samia Suluhu Hassan hao. Wamepiga mwingi kama rais wao. Na kama rais wetu.
Sasa tutaliweka vizuri, nimelielewa. Tutaliweka vizuri, tumelielewa.
Aisha, Mungu awabariki.
Basi amina.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.